Bariki, asema Bwana.
Agizo la Mungu kwa wote, mheshimu Bwana kwa hizo mali zako, sadaka inayogusa moyo wako, mtolee Bwana kwa baraka zako. Agizo la Mungu kwa wote, mheshimu Bwana kwa hizo mali zako, sadaka inayogusa moyo wako, mtolee Bwana kwa baraka zako.
Mheshimu Mungu na hizo mali zako. Hawa ni Jerusalem Band kutoka kanisa la EAGT Kiloleli hapa jijini Mwanza. Wimbo huu unatufundisha nini baba? Kwani hata nikiwa mwimbaji ni lazima nitoe sadaka. Si nimejitoa sadaka kumuimbia Bwana?
Usisahau kuna yule kijana tajiri alimuuliza Yesu, nifanye nini nipate kurithi uzima milele? Akasema, Yesu akamuuliza, unazijua amri? Usiue, usizini, nini zile amri. Akasema hizo nimezishika tangu ujana wangu. Lakini akasema umepungukiwa na neno moja tu, pamoja na kuzishika amri. Nenda kauze vyote ulivyo navyo, wagawanyie maskini, na wewe utakuwa na hazina mbinguni. Kwa hiyo watu wasijitumainie kwamba kwa kuacha ulevi, kuacha uzinzi imetosha kumfikisha mtu mbinguni. Kumbe lazima kuwa na hazina mbinguni. Kwa hiyo kuwahimiza watu kumtolea Mungu na waandaa ili warithi uzima wa milele, lazima wawe na hazina mbinguni. Lakini pia sadaka inayomgusa Mungu. Ndio maana tumeimba wimbo wa Ibrahimu. Alipomtolea yule mwanae wa pekee Isaka, akasema sasa najua ya kwamba unamcha Mungu kama ukunizuilia. Mtoto alivyokuwa amegusa moyo wa Ibrahimu lakini akamtoa, basi hiyo ndio sadaka njema ambayo inampendeza Mungu kuliko kutoa ili mradi tu.
Amin.
Unajua watu wanamtolea Mungu lakini sio lazima wanaomtolea wanabarikiwa. Kuna sadaka zingine unatoa huwezi kubarikiwa kwa sababu hujatoa kwa moyo wa ukunjufu, hujatoa kwa moyo wa hiari, alafu hujatoa sadaka ya kumgusa Mungu inayogusa moyo wako.
Asante baba, tuwape nafasi watazamaji wetu ambao wameungana nasi toka tulivyoanza jumbe zao. Hapa nitaanza na huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dasboy, niko pande za Igogo Mwanza. Naomba wimbo wa Gosbet, lakini pia nawapongeza sana Jerusalem Band, hongera kwa nyimbo nzuri. Amina. Habari za asubuhi hapo studio. Asante kwa nyimbo nzuri kutoka Jerusalem Band. Mimi ni Justin Mwangomola wa mkoa mpya wa Songwe. Mungu awabariki sana. Asante sana. Kuna huyo hapa anasema hongereni sana Jerusalem Band kwa nyimbo nzuri. Mungu akubariki mchungaji Dr. Jacob Mutash. Huyu anaitwa Jacqueline kutoka Shinyanga.
Amina.
Asante sana. Kuna huyu hapa, Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Naitwa Pendo toka Tanga. Amka tumshukuru Mungu, amka tumsifu Mungu, inanibariki sana kwa nyimbo zinazopigwa. Mungu awabariki hapo studio, nawe ubarikiwe sana mtazamaji wetu kutoka hapo Tanga. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mtumishi wa Mungu, kwa majina naitwa Beno Lunyungu. Kweli Jerusalem Band wako vizuri zaidi ya uzuri. Mungu aende Kuwalinda. Na je, kwenye bendi wapo wangapi? Karibu baba.
Yeah, kwenye bendi tuko sita. Tuko sita, na labda mbeleni huko utaniuliza changamoto tulizonazo na kwa nini leo niko peke yangu hapa. Hilo ni swali. Kama tuko sita, wengine wako wapi?
Sawa baba, tutakuja. Ama kweli kwa Mungu hakuna mzee. Hiyo familia, tafadhali mtazamaji wa Star TV usipige, tuma tu ujumbe wako. Unayepiga utakosa sasa hata msaada wa kufikisha ujumbe wako. Tuma tu ujumbe, mimi kazi yangu ni kusoma hapa. Ama kweli kwa Mungu hakuna mzee. Hiyo familia nimeipenda, hata niwe dereva wao ni Deusi Mwenda.
Eva wangu.
Jerusalem Bendi, Mungu aendelee kuwabariki. Na je, asante, asante. Anauliza kwamba je, familia yako umeilea vipi kuhakikisha inamtumikia Mungu? Je, mke wako anakusaidia vipi? Kwa sababu wengi waimbaji wa nyimbo za Injili, wiki iliyopita ulisema Gigwa, wengi wamekuwa wakiimba wakifika mbali wanawasahau wake zao ama waume zao. Je, yeye analiepuka vipi? Huyu anaitwa Rashid kutoka Nzega, Tabora. Asante sana Rashid, naomba nifunge na hilo swali. Ushirikiano katika familia.
Ushirikiano katika familia ndio huo. Utunzi tumeweka uhuru wa kutunga nyimbo. Kama mtu ana wimbo anataka utunge, anautunga, anatufundisha, tunakwenda pamoja. Kwani tumetoa uhuru ili kila mtu aonekane ni sehemu, ni mbia wa hiyo bendi, ana haki zote. Alafu ni familia. Kwa hiyo unaweza ukaona hata huo wimbo wa Kimbilio ameimba yule binti, sehemu kubwa 90% ameutunga yeye mwenyewe. Mimi nimefanya kuongezea kidogo. Na nyimbo nyingi ameimba mama, unazoona na solo mama ametunga mwenyewe. Mimi na backup tu.
Asante. Mafanikio ya mwanaume ukiyaona ujue kuna mwanamke. Lucy Mutash, kwa asubuhi hii ya leo, mama mchungaji, una kipi cha kumwambia?
Kwanza yeye mwenyewe ndiye amenilea. Unajua mimi kuimba natembelea kwenye maono yake. Yeye ndiye alikuwa mwimbaji na mimi nikaongezea tu na nikaonekana kama nataka kumpita. Lakini Biblia inasema mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu au mkufunzi wake. Akijitahidi atalingana naye. Tunaweza kuonekana tunalingana, lakini yeye namshukuru kwa sababu yeye ndiye alikuwa na wazo hilo na maono hayo, mimi nimefanya kumsapoti. Na hiyo moja. Lakini la pili, anaishi kama anavyoimba. Hayo mambo anayoimba yote anayaishi, na mimi nikaonekana ni mwanaume ambaye nina ndoa nzuri na maisha mazuri, nikiwa na mwanamke anayetii. Ni mtii kabisa, ni mnyenyekevu kama unavyomuona, na amenitunza sana, ananitunza sana, anashughulika sana na interest zangu. Na hiyo ndio siri ya ndoa. Ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa yako, jitahidi sana kujua interest za mmeo, alafu jikite hapo, utakuwa umemteka kisaikolojia. Huyu mama ameniteka kisaikolojia, niseme ukweli, kwa upendo wake na kwa unyenyekevu wake na utii wake.
Amina. Amina. Mlioko kwenye ndoa mjikite kwenye kuwateka kisaikolojia.
Kwa kujua interest.
Lakini kwenye mambo yanayompendeza Mungu, sio ubebe kisu useme umemteka kisaikolojia. Hebu twende studio tukaangalie wimbo unaitwa Mweupe. Hebu tusikie ujumbe kutoka hapo Jerusalem Band. Nikirudi hapa mimi na wa Mungu Mchungaji Dr. Jacob Mutash takuwa namalizana naye na imani pia utakuwa umebarikiwa mtumishi wa Mungu. Hebu tuangalie huu wimbo Mweupe. Twende studio.
Yesu, nataka kutakaswa sana, nataka moyo uwe.
Yesu, nazidi kukungojea, niumbie moyo. Unamwambia nini Mungu? Maana alishatoa nafasi, njoni tuzungumze, njoni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Wewe unafanya nini sasa? Nihitimishe na hawa wawili, nikirudi kwako baba tutaelekea mwishoni. Kuna huyu hapa anasema TumsifuMungu, nimeamka na afya njema kabisa. Hongera sana baba Dr. Jacob Mutashi, Mungu aendelee kukulinda wewe na familia yako.
Amina, napokea kwa jina la Bwana.
Pokea hizo baraka. Amina. Lakini kuna huyu hapa, mimi naitwa Cosmas Weja Bugomola, napatikana Lusu Nzega, Tabora. Kipindi cha Amka TumsifuMungu nakipenda sana, maana kinafundisha mtu ya kuwa Mungu yupo, na akitambua kwamba Mungu yupo ataishi kwenye mstari mwema siku zote. Gigwa Mhule, Mungu akubariki sana. Amina. Nawe ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kutoka hapo Lusu Nzega, Tabora, na Mungu akubariki na familia yako kwa ujumla hapo. Baba, sasa tupe kionjo kingine. Yawezekana mwanzoni ulikuwa bado au ulikunywa maji na sauti ilisikika. Hebu tuangalie hizi zimeenda kama dakika 50, sauti bado.
Shangwe shangwe furaha vifijo, Yesu Mwokozi kazaliwa, Bwana wa uzima kazaliwa, Mfalme wa amani kazaliwa, shangwe.
Amen.
Huo wimbo tuliutunga kwa ajili ya Christmas. Kwa hiyo ni shangwe shangwe na tumeimba, nadhani kama wakiweka watu wataona unaongelea moja kwa moja Christmas, na Christmas nadhani haiko mbali wakati huu sasa.
Kuna kitu kimeibuka sasa hivi. Asho anamtumikia Mungu mtu, lakini wimbo anaoimba unaonekana kabisa ni ujumbe unaomhusu jirani, ama anaimba kwa sababu ameachika kwenye ndoa jana, shetani kanyaga shetani. Kumbe hivi hii inatokana na nini?
Hai
Na watu wajifunze.
ni mahubiri.
Amina.
Sasa kama nilivyo na mipaka ya kuhubiri mimi madhabahuni pale, siwezi nikahubiri na kufanya mipacho kumpasha mtu yuko mle.
Mlijua mmenikomoa, Yesu kaniokoa.
Au nitunge ujumbe au nitafute ujumbe ambao na maandiko ya kumpiga mtu mle kama nampiga vijembe hivi. Sasa hayo sio mahubiri. Hapo nimeenda kimwili kabisa. Sasa na waimbaji nimeshasema wajihesabu kama wahubiri.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo asitunge nyimbo kwa kumpasha mtu au vijembe. Hiyo ni mambo ya taarabu. Kama mtu akitaka mipasho na vijembe, mimi naonaga utaratibu unakuwa kwenye nyimbo za dunia na hasa zaidi taarabu.
Kwa hiyo achague.
Hata kama mtu alikuwa kwenye taarabu ameokoka, bado kamo kale ka mipasho anapashwa ajifunze kwamba hiyo sasa ni idara nyingine kabisa.
Asante baba. Vipi kwenye watu kutunga nyimbo kulingana na matukio, labda amepata ajali ama ameachika kwenye ndoa, basi ndo anaanza kuimba nyimbo mpaka analia, anabembuka.
Hiyo sawa. Hiyo sawa. Kutunga nyimbo na wazungu wanasema it's based on life story ya mtu.
Yeah.
Si mbaya, hiyo sio mbaya. Madam kama ni vipasho, kama ni kijembe anajipiga mwenyewe, haina madhara. Mimi nasema ila kumsema mtu hivi, lakini hii ya kusimulia maisha yangu yalivyokuwa na Mungu amenifikisha hapa, ni mafundisho. Mafundisho kabisa, na kila mtu anasema kumbe alikuwa hivi, amekuwa hivi, sasa yuko hivi.
Asante sana baba. Sasa nikupe sekunde kadhaa uhitimishe na watazamaji wetu, lakini pia tutaomba kufunga kipindi. Sisi hapa tutainuka, tutacheza wimbo wa shangwe shangwe tukiwa tunakuaga mtazamaji wa Star TV asubuhi ya leo. Hitimisha na watazamaji wetu.
Hitimisho ni kuhusu waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili. Unajua waimbaji wengi mambo ya maadili wengi yamewachenga kabisa. Ndio maana nimetangulia kusema waishi maisha kama wanavyoimba. Uvaaji lazima nilisemee hilo.
Muimbaji ni kama mhubiri, kama nilivyosema, wavae nguo za kuwastiri, hilo lazima nisisitize kama mzee, kama baba. Wavae nguo za kuwastiri, wasijiache uchi uchi, au vijana kuvaa milegezo na kujiacha ovyo ovyo kama watu wa dunia. Hilo moja. Lakini la pili, waimbaji wasitumie uimbaji kama fursa mojawapo ya kujipatia kipato na kuishi. Kwa sababu wakishafanya hivyo nyimbo zao saa nyingine haziuzwi. Mtu anaweza kwenda na rundo la CD zake hazitanunuliwa, anarudi amekata tamaa, na alikuwa amebenki hapo hapo kwamba akiuza atafanya hivi, akiuza atajenga nyumba, akiuza nyimbo zake atanunua gari, vitu ambavyo havitatokea kwa sababu sasa hivi nyimbo ni nyingi na waimbaji ni wengi. Kwa hiyo waimbaji nasema waifanye hiyo kama huduma, lakini wawe na shughuli zingine halali za kujipatia kipato ili wawe stable na ili wasiigeuze hii huduma kama biashara.
Asante.
Vinginevyo wataingia kwenye jaribu hilo kwamba bila kunipa milioni kadhaa siji kuimba, bila kunipa hivi na hivi siji. Sasa
Au nakuja naimba manyimbo mabaya.
mbona sisi wahubiri hatujatoa hayo masharti? Mtu ameniita kwenda kuhubiri mahala kwamba bila milioni 1 siji kufundisha ndoa huko. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu hivyo vitu nimepewa na Mungu. Ila wanaoniita wanajua kwamba watanisafirisha, wanajua kwamba nahitaji kula, alafu wanajua kwamba nina familia, watakachonipa naridhika nacho. Lakini siwezi kuweka kama sheria, kama condition moja wapo hivi. Nitakuwa ninaiua huduma yangu. Halikadhalika waimbaji wengi wamekwisha kuua huduma zao kwa kugeuza kuwa kama biashara.
Asante baba, nikukaribishe sasa utufungie kipindi chetu kwa maombi.
Mungu mtakatifu, umekuwa mwaminifu kwetu, maana tangu tulipoanza tuliomba utusimamie, tuliomba uwepo wako, tuliomba baraka zako. Tumekuona Mungu, haujatuacha popote, haujatupungukia popote. Na katika hizi nyimbo najua mtazamaji amejifunza mengi, watu wamejengwa, hata kwa simu, hata kwa message wametuma, wamebarikiwa. Hata mimi nimebarikiwa kutiwa moyo kwa watu waliosema na mimi katika studio hii. Kwa hiyo Baba, naomba uwabariki wote na nyimbo hizi zitusaidie wote, lakini zaidi ibariki studio hii ambayo imewaza jambo hili kwamba watu wote wasikilize Jerusalem Band na wajifunze kitu. Mbariki mkurugenzi mkuu wa Star TV, wabariki wafanyakazi wote wa Star TV, mafundi mitambo, watangazaji wote. Muda hautoshi kutaja kila mtu, lakini naomba wote uwaguse kwa baraka hii asubuhi ya leo. Wote nawaachilia baraka zako ziwe juu yao, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini baki hapo hapo, nataka tusimame hapa tuondoke tukiwa tunaimba shangwe shangwe.
Asante.
Nikushukuru pia wewe mtazamaji nasi toka tulivyoanza mpaka tunahitimisha kipengele cha uimbaji. Usiondoke hapo, chukua kalamu na daftari. Leo tunaangalia kumsubiri Yesu la katika utakatifu. Kila siku unaenda kanisani, una miaka 30 umeokoka. Je, unayaishi maisha matakatifu? Unamsubiri Yesu? Je, unamsubiri katika mazingira yapi? Chukua kalamu na daftari, mtumishi wa Mungu nitakuwa naye hapa itakapotimu saa 2 kamili. Mimi sina la ziada kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Elisha Ndalo, mtumishi wa Mungu, lakini Emmanuel Makuliga wamehakikisha kazi inaenda vizuri. Hapa tunaondoka na shangwe shangwe. Twende studio.